Nikataka kwenda kutembea Marekani na watoto. Kwa hiyo mimi nikaenda zangu Marekani na watoto. Wakati narudi Marekani sasa, nimekaa naye tuko ukumbini chini. Akanambia, mke wangu, unajua tarehe 28 tunahama. Tunahama? Tunahamia? Tunahama kwa nini? Akaniambia nyumba mimi nimeuza. Nikamwambia nyumba hii umeuza? Haya, hichi ninachokutamkia kimo humu. Na ukitaka nikupe, nakupa. Namuuliza nyumba umeuza? Ndio nimeuza. Pesa ziko wapi? Ananijibu pesa zangu zako, nyumba yako yangu. Si umeikuta? Namwambia no, nimeikuta lakini haikuwa hivi. Nimehamia nyumba hii haijamalizika ndani. Nimehamia nyumba hii haina rangi nje. Leo nimetoa nguvu zangu. Leo unaniambia nyumba umeuza. Haya bwana mkubwa, pesa. Pesa nimepewa nusu. Ziko wapi? Wewe unanitakia nini? Pesa si zangu. Voice hii nitaomba uitumie. Sawa eh? Kwa sababu kuna watu wana midomo wananisema mtoto wa mwanamke mwenzao. Hawaujui ukweli upi. Nikamuuliza pesa ziko wapi? Pesa mke wangu, kwani we zako zangu? Unaniuliza pesa unataka nini? Kwa hiyo ukweli iliniuma kama mwanamke. Nililia sana. Lakini kwa sababu ya imani yangu ya dini na nikaamini Mwenyezi Mungu ndiye hakimu wa haki. Nikanyanyuka pale mbele yake, nikatia udhu, nikasali raka mbili kumshtakia Mwenyezi Mungu. Basi nikakaa, akanambia siku ya pili, umejipanga vipi na kuhama? Nikamwambia no, siwezi kuhama kizembe. Naomba nione document ambazo mmeuziana nyumba. Kama mke nilitakiwa kusign, nimesign wapi mie? Kwani hii nyumba umeijenga wewe? Sasa ule ushauri ukanigeukia. Kwa hiyo hakunione mpaka hii leo tumeachana, sikuona document hata moja. Mwisho wa siku akaja mwanasheria ambaye mwanasheria huyo alisimama upande wa mnunuzi na upande wa muuzaji. Mwanasheria huyo huyo ambaye video yake ya Pereira umuhimu ananambia alimsainisha document bila kujijua anachokisign. Na mwanasheria huyo Pereira anamsema kuwa ni tapeli. Na video, sio audio, video, na ukitaka nitakupa. Anasema huyu mwanasheria kanitapeli mie, huyu mwanasheria kanichukulia pesa zangu, huyu mwanasheria muongo. Kaja kanisainisha document usiku na sikuelewa nini na sign. Kwa hiyo mimi nikajikuta nisha sign. Siku ya pili ndo anakuja kuniambia nyumba ishahaulishwa. Kwa hiyo mke wangu unafanyaje?